Kama wema ni makosa, kwa nini wengi husema wema ni akiba?
Wewe ni kababe au sio? Aya, piga magoti, piga magoti. Fanya haraka, piga magoti.
Kila nikiangalia silioni kosa, maana sina hatia.
Wewe ulitumia vitu vyako vya ndani vyote mpaka ukavimaliza mpaka ukaamua kuondoka. Sawa eh?
Na umwambie
Hivyo vitu mimi nimenunuliwa na kakaangu. Sasa sitaki masiala kwenye vitu vyangu.
huyo mbwa wako anayekuhudumia sio meo.
We, tena ukome, unanisikiza wewe? Usimuite mbwa kakaangu. Sawa eh?
Kakako mbwa yule mbwa.
Yaani wewe mwanaume ningekuwa na uwezo ningekutia hata bakola wewe.
Sio mwanangu, hatumalizi mle mwanangu.
Haumalizi na nani? Nishakwambia vitu vya ndani vya kakaangu havikuhusu, sawa eh? Tena ukome.
Hatumalizi mle mwanangu.
Haumalizi na nani?
Na wewe mbwa.
Kwa hiyo mimi mtoto ndo nilimuiba, si ndio hivyo?
Mmeshirikiana.
Hebu nipisha hapa kwanza, unanitia kichefuchefu. Hebu achana na mimi.
Nataka mtoto wangu. Sana kuambia utaniletea ukoo mzima nitaupiga, sawa?
Na mimi nataka picha yangu nilochukua humo ndani, sawa eh?
Nitaupiga ukoo mzima. Nataka mwanangu.
Unakataa eti ujui. Kwani nani hakujui tabia zako? Eh?
Unataka kujua tabia zangu ni sawa? Anajua mamangu. Wewe vipi mbwa?
Mbwa mwenyewe.
Eh.
Eh.
Nataka mtoto wangu.
Hebu niache.
Sogea hapa.
Hebu niache kwanza, unanitia kichefuchefu.
Lakini mimi si mume wangu, nataka kusogea hapa.
Sije nikatapika kule.
Wanasema mimi, wanasema. Wanasema mimi wewe. Unajua leo.
Sijui mtu mwingine mkoje, yani mlizaliwa tu ili mradi kutimiza wajibu.
Tutaona sasa kama umejioa tutaona.
Ah, kumbe na wewe kwenye wanaume naona unajiona mwanaume, si ndio hivyo?
Nataka mtoto wangu. Wewe unanionaje?
Tena nilikosea sana, kakangu aliniambia nisinge kupokea.
Hizi ninavyobandia.
Yaani sasa hivi najuta.
Acha ujue hivyo hivyo, mimi mwenyewe najuta.
Na mipombe pombe yako hii.
Kuzaa na wewe basi mbaya tu, mtoto wangu umemuua.
Utajua mwenyewe.
Tutaona. Umeua njoo wewe. Unajua yake.
Hodi. Sasa simpisha wageni jamani, tuingie ndani. Au
Ndio mwanangu.
tushafika hapa jamani.
Vipi?
Poa.
Mbona mabega?
Sasa unauliza nini? Sina kuja kwangu au? Mbona niuliza?
Kwako.
Ndio kwangu. Si ndo tushafika.
Ah, ukistaajabu ya Musa unasema utaona ya Firauni.
Kwa nini?
Sasa wewe umefika hapa bila kunipa taarifa kwa nini?
Kwa hiyo mimi kuja kwangu mpaka nikutaarifu wewe?
Kwako au kwa mzazi mwenzio?
Oh, kivyovyote vile. Ndo nimesha.
Ah, hamna so
Lazima hapo, lazima muache pointi 3 hapo, sisi tuchukue kombe. Tena hiyo siku ndio tutakabidhiwa sisi.
hamna. Hamna, hiyo siku ni ya kwetu mshikaji wangu.
Haijawahi moja.
Yaani na 100% ya Mungu.
Usifuate historia.
Wewe. Niaje mzee baba? Mimi hapa. Unaliona ile goma ile mwanangu? Ndio. Ile sabufa mwanangu aliwezi kukuangusha man. Ili goma bana mimi naliuza. Ya, mimi ukinitoa 80,000 hapo mwanangu, bi mkubwa anaumwa nini mwanangu, niende nikamsaidie, si unaelewa? Ya, mimi nitoe tu 80,000 hapo chapu chapu mwanangu nijikatae, si unaelewa?
Ndugu yangu ni nzima hii.
Goma ili mwanangu mimi ndio niko napigia mageto.
Asa kwani ndugu yangu umeamua kuliuza hiyo?
Yaani nauza kwa sababu mama mkubwa anaumwa mwanangu. Wewe nitoe tu 80 mimi nipite hivi mwanangu, si unaelewa?
Kwa mwanangu, hii ngoma nzuri mwanangu hii.
Eh, ngoma yenyewe mwanangu.
Lakini mbona ndogo sana hii?
Sema nini? Umeme mwanangu umekata, ungekuwepo umeme mwanangu nafikiri ungekuwa unyama mwanangu. Ili goma mwanangu lenyewe mwanangu nitoe tu 80.
Kwa mwanangu sikia.
Haijawahi kutoboa 80. Haijawahi kutoboa 80.
Tupunguzie ndugu yangu, tupunguzie.
Sasa una shilingi ngapi? Basi maneno mengi ujenge mwanangu, na shilingi ngapi?
Tuna 30,000 ndugu yangu ya chap chap tu mwanangu.
30,000. Wewe nichanie mwanangu nipite hivi mwanangu, mama mkubwa kula dunia itamchukua, si unaelewa?
Chukua 20, chukua 20. Chukua 20 baboni.
Tuna 20 mwanangu.
Kitu chenyewe kishakuwa na wakati baboni.
Lakini tena mbona tetemeka hivi, shida ni
Hapana.
eh?
Nina ujumbe mzito, najua utakuumiza tu.
Ujumbe gani? Ila
Dadako kafariki.
Mwache utani basi. Basi mbona tunataniana hivyo? Wewe, acha masiara. Wewe.
Mai, amini ninachokwambia, dadako kafariki.
Uko serious kweli wewe? Neema. Neema, uko serious unachoniambia wewe Neema wewe? Neema, Neema.
Mola nanisikia, ninakulilia, unijibu pia. Kama ungeniambia wema nitaujutia, ningeukimbia nisijejutia. Ni upendo wangu leo ndio naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia, labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Ni upendo wangu ndio leo naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia, labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Wema, nini kosa la wema wangu? Wema, nini kosa la wema wangu? Wema, nini kosa la wema wangu? Wema, nini kosa la wema wangu?
Hii bufa vipi hapa?
Kwani unaona wewe niko wapi bwana? Mambo mengine tunaongea nyumbani bwana na wewe.
Kwa umekuja kuuza hii bufa yako?
Nimekwambia ngoja kuuza, je kama limeharibika?
Yaani haribike bufa nimeacha ndani nalia.
Sio lazima kufa hadi kuharibika hadi uwepo wewe bwana na wewe muelewa bwana.
Alafu kumbuke nishakwambia hivi vitu ni vya kaka. Masuala ya kuingia kwenye anga za kaka tena ungeacha kabisa. Sijui unanielewa?
Ya brother yako ibufa. Hata kunitambia hivyo mke wangu mimi nikwambie, hii ngoma si mimi nilinunua hapa mambo mangu mwanangu msela wangu, imekuwaje sasa na wewe?
Hebu tusichoshane. Kaka, naomba simu yangu.
Tunaangushana sasa.
Naona hapa mimi nishavuruga.
Mbona kaka, mbona siwaelewi nyewe?
Hamna lolote huyu bwana, basi kwa sababu ameshaingiliana mambo bwana, siku nyingine sio mbaya bwana.
Hey, vipi bro, nimeitia maelekezo nini?
Ah, samahani.
Hebu tufanye basi ya maisha sasa.
Okay, poa, hayo ndo mambo ya wife Bruno.
Ndugu yangu usije ukatuletea vitu vingine vya kuiba ndugu yangu.
Tuondoke. Chukua simu basi twende.
Hii hapa simu basi.
Tunatoleana modi kabisa mshikaji. Hebu tuondoke bwana.
Vipi washikaji? Mbona hatuelewi brother?
Mbona sielewi? Si ndio hivyo, ndio maana hapa tunashangaa.
Ndio hivyo mambo ya familia, mtu anakacha kumbe inakuwa tabu hiyo.
Rudi.
Sasa nataka nijue umeleta mabegi na mtoto au umekuja wewe na mtoto kuja kuishi?
Yaani hivi mimi hapa ndo nimehamia kwangu. Yaani nimekuja tukae humu ndani na mtoto tumlee yote. Mimi maisha kukaa kumlea mtoto peke yangu siwezi. Yamenishinda baba.
Yawe yamekushinda, wewe unayaweza. Kwa sasa hivi sijajiandaa kuishi na mke. Na wakati wa kuishi na mke ukifika nitakwambia.
Tutaishi hivyo hivyo. Kwani humu ndani hauli wewe?
Kula na jukumu la ndoa ni vitu viwili tofauti.
Shida yako nini?
Shida yangu bado sijaamua kuishi na nani? Na mwanamke.
Sasa mimi ndo nasema hivi.
Na mwanamke ambaye nahitaji kuishi naye ni yule ambaye nitaenda kumtafuta mwenyewe kumuingiza humu ndani, sio mwanamke ambaye anatoka huko bila taarifa anakuja kujiingiza kwa mwanaume.
Sasa wewe utajua wewe. Mimi hapa ndo nishafika tena.
Hebu punguza hangover. Umetumia ngapi kwanza zinazokupa jeuri ya kuingia hapa bila ruksa?
Nasema hivi, hapa mimi ndo nishafika. Sitoki. Naomba unipishe. Nipishe basi.
Hebu tulia kwanza. Kama kuna jambo jingine tofauti na kuishi hapa useme. Na kama ni pesa ya matumizi useme, mimi nikutengenezea asilimia ambazo za kuweza kuwezesha kuishi na mwanao.
Wewe mwanaume, naona tuelewani. Nasema hivi, mimi nimekuja nikae hapa kwangu nimlee mtoto tukiwa pamoja na wewe, sawa? Tumeelewana eh?
Kwa hiyo amekushinda huko, umeamua leo uje huko.
Nipishe.
Nipishe basi. Ameshafika mwanangu kwa babako. Sawa mama. Hasa kwa baba. Kwanza umemsalimia baba? Haya.
Una hasira na mimi miaka mingapi sasa?
Kwani kuna shida gani?
Naona shari ni kubwa kuliko amani.
Sio hivyo. Sasa wewe unapokataa mimi kuingia ndani mume wangu, unategemea nini sasa?
Yaani nikwambie kitu. Yaani toka unaanza kuingia mpaka unafika hapa, bado nilikuwa sielewi. Kwa nini nimekuja kwa mazingira kama kwa fosi bila taarifa? Mbaya zaidi uamuzi wa kuishi na wewe nilikuwa bado sijakuwa nao. Au
Labda ulitegemea nini? Maana wewe baba nikikwambia mtoto anaumwa, hela hutumi. Haya, nikikwambia basi labda kwamba ujihudumie wewe, uhudumie na sisi uko nyumbani, ulikuwa unashindwa. Nikikwambia basi tuje tukae wote, hutaki. Sasa unategemea nini?
Lakini usiseme kwamba nisikujue na huyo mtoto wala nisije nikamuulizia.
Najua hilo ni kosa la mume wangu kumkaribisha ndugu yako kuja kwetu.
Futa machozi sasa, futa machozi. Ah. Unanitia aibu mbele za watu sasa hivi hapo unapopiga piga makelele hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nisiongee, si ndio hivyo?
Sasa kama ningeliuza si tungeenda kuongea nyumbani bwana. Kitu gani bufa ya 30 hata kama ni ya kakako bwana.
Yaani niuze kitu cha kakaangu, nimekuangalia tu alafu nimekukuta.
Sasa ndio unanitambia mitaani sasa kisa la kakako. Si kakako amenunua 30,000 tu. Sasa mimi ningeshindwa kuirudishia, unajua na shida gani bwana?
Ndio. Nishaongea, fanya basi unavyotaka.
Ah, twende bwana.
Kwa taarifa yako bufa, mimi nataka irudi nyumbani.
Sikiliza nikwambie. Hapo sinikolomee, wewe si mke wangu. Sinikolomee, tuende kumalizana nyumbani utaona. Sasa twende leo. Hapana bwana.
Huyu ni mwendako, sema hajaja kujitambulisha tu hapa nyumbani.
Toka lini tena?
Na tuna mdapo kidogo. Ila sasa kuna tatizo kidogo limetokea.
Tatizo gani?
Anaweza akawaelezea kidogo labda yeye.
Eti mama, kuna tatizo gani? Mama, kama alivyokuelezea
Nimekosa
amekupiga au?
au kosa wema wangu?
Hapana.
Nini nimekosa mie au kosa wema
Ila hapo kwetu tulikuwa tunaishi na dada yake. Dada yake na nani? Dada yake na Bonifasi. Akaenda wapi tena? Sasa ndo nimetoka kukutana naye huko njiani, nikamwelezea dada yake kuwa amefariki. Nini? Dada yake Bonifasi kafariki, anaitwa Margaret.
Ulikuwa umeshasahau tayari.
Ni hasira.
Ni hasira. Kwa hiyo hasira zimeshaisha.
Nisamehe tu. Nisamehe ili tukae tumlee huyu mtoto. Unategemea mtoto ataishije? Malezi ya mama peke yake hayatoshi.
Unajua mimi sio kwamba ni mwanaume mjinga kiasi hicho. Nilifahamu siku kama ya leo itatimia. Ndio maana mpaka sasa umenikuta nilikuwa sina mpango wa kuoa mwanamke mwingine.
Kwa hiyo ulitarajia siku moja nitarudi.
Nilitarajia utarudi, lakini sio kuishi kwangu kama ambavyo umekuja.
Sasa utafanyaje? Ndio nimekuja sasa.
Cha kwanza punguza jeuri kwa sababu uko nyumbani kwangu. Cha pili uwe na adabu kwa sababu bado sijakupa idhini ya kukaa humu ndani. Cha nne, natakiwa ujifikirie mara mbili mara tatu. Kwa muda huu wote ambao kuwepo mimi sikuwa na mtu ambaye nilikuwa naishi naye. Kwamba nilikuwa nimekusubiri wewe. Alafu cha tano, aliyekupigia simu na kukuambia kwamba mimi nimerudi hapa ni nani?
Mola unanisikia, ninakulilia, unijibu pia. Kama ungeniambia wema nitaujutia, ningeukimbia nisijejutia. Ni upendo wangu leo ndio naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia, labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Ni upendo wangu ndio leo naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia, labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia.